We kuta ameweka unywele wake hapa pembeni, mdada wa Kisabato, mama yangu, alafu ni mweupe Wasukuma hoi. Sasa usidanganywe na hivi, maana hautaishi navyo. Yaani mimi Mungu anisaidie kwa kweli, nipate mkaka mzuri handsome. Wewe handsome kwenye ndoa hauna sehemu. Sasa ikifika saa hamna hela, ukichukua sura ya huyo bebi wako ukaenda nayo buchani, unarudi na kilo ngapi za nyama? Eh? Ngapi zinarudi? Hamna. Kwa hiyo usidanganywe na hivi vitabia vya juu na mionekano ya nje. Angalia yule mtu wa ndani, anaendana na malengo yako, atasapoti njozi zako, tabia yako itaendana na yeye, mtakuwa compatible au mtafarakana. Maana Mama White ameandika vizuri kwenye Message to Young People, shetani anapoona you are unmatched, anasema wengi wako mated, they are mated but unmatched. Yaani wana mate lakini hawaendani, na shetani anapoona hamuendani anaongezea ashiki ili muendane, ili kusudi baadaye mpate majanga. Look for character, usiskip msingi wa tabia, maana hii ndio utakayoishi nayo milele mpaka Yesu arudi. Na niliwaambia jana, mkija kwa wachungaji, pole mtu wa Mungu, tunakutia moyo, tunakutia moyo, jikaze, safari ya mbinguni tunakuombea. Ayubu, Ayubu, oh, Ayubu. Tumemaliza. Tukimaliza hapo tunaenda kukaa na wake zetu. Wewe unatembea na nanili yako, anakuja anakutia moyo, yani kaza mwendo, mtu wa Mungu, shemasi wangu, kaza mwendo. Ukitoka hapo ni mwendo wa ambulance, unaliaga huko unaenda. Ndio maisha ya wanandoa wengi leo ni wiu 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 mwendo, yani kazini wiu wiu wiu, nyumbani wiu wiu wiu, ambulance zimejaa. Ndio maana kuna sauti ukimkanyaga kwenye daladala anasema, oya vipi, mbona unanikanyaga? Anakumwagikia yote. Kumbe ana hasira za watu wanatembea na mizigo. Naomba niwaambie, ndoa leo zimemaliza ndoto. Tulisoma jana hiyo comment hapo kwenye hichi kitabu. Zimeua ndoto, zimeua influence, zimeua vision za watu wa maana mno. Mimi ninafahamu vijana waliokuwa na heshima, wenye karama, ila tangu waoe wamepotea. Nini? Kamke kanampeleka namna hiyo. Nini? Aliangalia muonekano wa nje, karembo, kajanja kajanja, akatanifaa, akapita nako. Mtabaki mnamsingizia tu Mungu ndiye alinipa huyo. Hayo, acha kumsingizia Mungu. Mungu ashushaki wanawake. Ukimwomba Mungu, Baba nipe mke, atakuleta summit. Kazi ya kuangalia ni wewe. Mungu angalizia mtu. Kazi ya kuangalia ni wewe, na uking'ang'ana huyu huyu. Haya. Twende. Kwani Mungu alimkataza Adamu asile ile tunda na mke wake? Aliwakataza. Alisema msile, msile, msile. Acha. Ulisikia hiyo? Mke mwema mtu hupewa na Bwana, ila ashushwaki kama package. Baba, mimi Gabrieli nimetumwa nikuletee Magdalena huyu hapa. Sawa. Utakufa kwenye magoti. Weka na vigezo vya kijinga kabisa. Baba, kesho atakaye kaa karibu na mimi huyo ndiye Tyler wewe. Mwanangu mmoja aliomba kwenda atakaye kaa karibu na mimi huyo ndiye, akaja akakaa mke wa mzao kanisa. Sijui alienda akaombaje, sijui kwamba Mungu nilibugi au wewe ndio Mungu ulibugi. Acha maombi ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa stable, kuwa na kichwa na Mungu, kuwa na tabia iliyo imara. Acha maombi ya utapiamlo ya ovyo ovyo. Kaa vizuri. Kesho tutajifunza tutakapokuwa tunamalizia learn to be alone. Tutaona kisa cha Adamu. Adamu, hivi mnajua wazo la kuleta mwanamke alikuwa la Adamu? Adamu hamna mahali popote alipomwambia Mungu nipe mke. Na ndio maana wakati Adamu anatenda alimrudishia Mungu pasi. Adamu alinena, wewe ndio ulinileta for me. Ni wewe ndio ulinileta. Adamu alikuwa busy. Busy na palisi za parachichi. Busy na kilimo cha karanga.
Bize. Leo kuna wapumbavu wako hapa, vijana wa ovyo, yuko bize kutafuta mademu. Hapo tu ana namba 4, pumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe unajisifia kwenye kuwa na namba za mademu wengi, wakati unataka unajisifia kutafuta michongo. Mimi niulize tu hapa, ni wangapi hapa wameshafuata mzee maneno za hivi pastor mzee hivi wewe hivi nikipiga biashara ya nene? Wangapi? Mindset. Nataka kutoa kodi za wanaume, ngoja nisitoe uongo uongo. Tunafunga au sio? Wanaume ni kutunza ko. Haya, imeisha. Tabia. Nimesema nini? Angalia tabia. Hii huwa haibadiliki. Ni mtia moyo, ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anaweza kushuka, anatawalaje hasira, au ni gubu tu mnashindana kununa. Mnashindana kununa, ananinunia, tutaona sasa. Anijui. Yaani mimi kwenye kununa mimi ndio fundi sasa. Yaani kununa mimi hapa kiwandani. Twende. Kwa hiyo mnaanza ligi la minuno kwenye mambo ya kijinga hamuongei. Lakini tabia ikijulikana kwa huyu mtu tunaweza tukanegotiate, tunaweza tukaongea, naweza nikapeleka hoja yangu akanisikiliza. Je, akiwa kwenye piki ya hasira na uchungu naweza nikainject jambo gani tukaelewana? Haya ndiyo mambo yanayoishua kwenye ndoa. Sasa wewe ulichagua mwanamitindo, alafu unataka ukiwa na hasira ajue unaongea nini. Huyu Muha wa Kasulu sasa nijuaje mimi huyu? Bora nikashinde dukani, nikae na mtu nimeninunia hapo. Hakuna, yani havitaenda. Lakini kama ikitengenezwa misingi bora, tungekuwa na muda tungeendelea hapo na mambo ya mawasiliano, communication skills. Hii ndio inayoua ndoa.
Mchana. Tutaendelea mchana.
Shika mkono jirani yako. Mwambie jirani, nataka nikwambie mambo mawili. Jambo la kwanza, angalia hofu yako. Jambo la pili, angalia karakta. Jambo la tatu, simama. Kama umekaa pembeni yako kuna mdada, mshike mkono. Na wewe ni kijana, kama wewe ni mdada, pembeni yako kuna kijana, mshike mkono sasa. Mwambie jirani, jirani, una namba yangu? Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa kipindi hiki. Ninaomba utusaidie hekima. Jam ya mawazo, mivuto, mapambo ya shetani kupitia mitindo ya maisha inayoendelea ni kubwa kwenye bongo za vijana. Hii inafanya utendaji wa akili na upeo wa maamuzi kuwa mdogo na chini sana. Na vijana wengi wameonyesha udhaifu mkubwa katika kuamua hatima ya maisha yao. Na hivi leo tuna vilio vingi na majuto makubwa katika familia na mahusiano ya ndoa. Nikuombe Mungu, ikikupendeza na kwa kuwa ndivyo ilivyo, utengeneze furaha mbele ya vijana hawa. Ikiwa kuna njia ambazo hazikuwa sahihi walizoziendea, uwasamehe. Na wakiazimia kuanza upya kwa kufuata utaratibu wako na kuzingatia maelekezi yako, Mungu waandalie furaha na hata ya uzima wa milele. Tubariki kwa vipindi vinavyofuata na wasemeshaji wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.